Noordin Haji walijitokeza kwa sababu kuna budget cut ilifanywa, wakaongea mambo ya security. Na mimi nashangaa sana kwa nini hao watu hawajitokezi na wafanye security ianze kufanya. Saa hizi ukifuatilia, Kenya inatakiwa sana, kuna ng'ombe zinaibwa Ethiopia, Tanzania, wapi? Our borders are porous right now as we are talking, and yet
Kisumu, Siaya. Ukiingia Busia, ukiingia Vihiga, Kakamega, uingie Bungoma na uingie Trans Nzoia, pia wapate pesa yao ya sukari. Pia hao wafundishe watoto. Tumejua serikali zilizopita ziliangusha mambo ya pamba. Pamba ndio jambo, ndio mimea ambayo wakulima walikuwa wanapanda kule na ilikuwa inawafundishia watoto. Wali nini hiyo? Waliangusha hiyo. Wakaangusha pyrethrum. Sisi tunakuomba Mheshimiwa Rais, Commander in Chief, rudisha hizo cash crops kwa sababu zilikuwa zinasaidia wakaaji wa kule. Watu wetu hawatakuwa wanakuja Nairobi kama kampuni za Chemelil, Miwani, Sony Sugar, Mumias, Trans Nzoia na hizo zingine zitakuwa zinafanya kazi. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali hii, wale wamechaguliwa kwa Ministry of Agriculture, I know you might not have interest of Western Kenya people because you are not coming from that region. We know there is a certain generation of this country ambao walikuwa raised wakati watu walikuwa na ukabila sana. Na hiyo iko mpaka leo. Ukienda mahali unaulizwa jina yako, kama unatoka eneo fulani hauhudumiwi. Na hiyo ndiyo ujinga ambayo imetuweka nyuma sana, na umaskini inaendelea katika maeneo hayo. Sisi tuko na fertile soil ambayo unaweza panda sukari, unaweza panda miwa na itoe sukari ile inaweza saidia kutumika hapa nchini na pia kuwa exported in the international market like Brazil and China and Malaysia does. So Kenya also, let us exhaust our potential. Homa Bay County iko na palm oil, iko na pineapple. We can produce oil ambayo inatumika kupika hapa instead of exporting. Tuko na Narok na Kajiado na maeneo ya Laikipia tunaweza panda wheat. Why do we export wheat? So exporters, wale macartel, we are soon going to expose you. Tuwache wakulima wa Kenya pia wapande, wapate mali yao, wapeleke watoto wao shule, pia hao pia watoto wao wasaidie na hao pia watajirike. Hii utajiri hatutaki ati product ikikuja unataka uuzie cartel yako akuwe ana import. Ana import, wewe unapata pesa ya importation, ilhali watu wanakufa kule na umaskini. So kama bunge la wananchi pia sisi tutakuwa tunapigania hayo mbele. Mimi kama moja ya mtu ambaye anatoka kule, tutatumia nguvu zetu kuhakikisha kwamba tumetetea wakulima wetu pia waheshimiwe. Waluhya na Wajaluo ni Wakenya na waheshimiwe kama Wakenya. Ama namna gani wanabunge? Kwa hayo machache, wametuweka kwa umaskini sana na hatutakubali. Sisi hatutakubali kama jamii ya Kavirondo ama namna gani? Abagusii, Abakuria, Abaluhya na Wajaluo tujitokeze jameni. Mkipata platform kama hii, let us fight for our people who are in up country. Let us fight for our people who are here. They have killed our industries since independence. We are not going to allow that in 21st century. True or false? With those few remarks, debate iendelee. Nakaribisha ndugu yangu pia aseme kidogo.
Bunge la Mwananchi,
Nguvu mashinani.
mimi ni incoming senator Kitui County. Nimeongea na Senator Wambua na amesema hiyo mambo iko sawa. Nikiungana na speaker, nataka kusema hivi. Mswahili alisema mafi ya kale hayanuki, na we have a new sheriff in town. The new sheriff in town anaitwa Gen Z ama the new generation ambao tuko nayo. The reason as to why na support Gen Z ni kwa sababu wame come up, wamekuja katika hii nchi na wanataka kuleta the new change na kubadilisha system ya vile vitu zinafanyika. Ukiangalia, kama wewe ni msomaji, enda ukasome kitabu inaitwa Atomic Habits. Hapo katika kitabu cha Atomic Habits, the essence of setting goals is to produce results. But the essence of putting system is to make progress and to make dominance in the game. Na kuweka kitu inaitwa progress. Now, Gen Z wanataka kuleta kitu inaitwa progress Katika system zetu. That's why we are talking about transparency na credibility. But watu ambao tuko nao katika siasa wametufanya sisi to believe we cannot produce anything. Wamefanya sisi tuone kama sisi ni madwanzi, sisi ni kama ni manugu, sisi hatuelewi, sisi si matajiri, sisi ni masikini. Yet sisi si masikini. Kenya ni matajiri sana. We have a lot of things, we have a lot of resources. Lakini wakienda huku juu, wanaenda wanakata vitu zao na sisi wanatuacha kwa umaskini. Nikirudi niongelee kwa mambo ya security. Noordin Haji walijitokeza kwa sababu kuna budget cut ilifanywa, wakaongea mambo ya security, na mimi nashangaa sana kwa nini hao watu hawajitokezi na wafanye security ianze kufanya. Saa hizi ukifuatilia, Kenya inatakiwa sana, kuna ng'ombe zinaibwa Ethiopia, Tanzania, wapi? Our borders are porous right now as we are talking, and yet they are not talking about these things. How comes an MP anaweza kumiminiwa risasi? Mkenya wa kawaida kama mimi atafanya nini? Sisi kama watu wa bunge tuko hapa kuongelea the issues zenye zina affect common mwananchi, na tuko hapa kuongelea chenye chapter 43 of constitution inasema kuwa Mkenya wa kawaida anafaa kupata affordable housing, good health, education na aweze kukaa maisha sawa. Kuna memba alikuja hapa akasema 10 bila break. Mimi nauliza 10 bila break itapatikana aje kama Wakenya juzi Maina Kageni na Churchill walisema Wakenya ambao wako na pesa ngapi? 1 million kwa account hawawezi kufika milioni 1. Ni wadogo sana Wakenya ambao wako na pesa kwa account. Hii inamaanisha there is no circulation of money huku chini. The reason as to why ina happen hivyo ni kwa sababu kuna wizi mingi na kuna mambo mingi sana inafanyika ambayo isaidii mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, serikali ya Kenya iweze kuingilia kati, iweze ku make sure mwananchi wa kawaida anapata chenye inamsaidia. In our national anthem inasema, "May plenty be found within our borders." How can be plenty be found within our borders kama bado watu wanakuwa marginalized? Juzi William Ruto aliairisha kwenda Ukambani ambapo mimi nasimama senator, kwa sababu aliambiwa na gavana, tunataka maendeleo, tunataka Migwani Highway ambayo iko katika national government ijengwe, tunataka Thwake Dam iweze kujengwa, tunataka coal ambayo iko Mwingi iweze kuchimbwa, mwananchi wa Ukambani aweze kupata maendeleo. Tunataka cement ambayo ilikuwa ifanywe na jamaa huyu wa Nigeria ambaye anaitwa Dangote. Hiyo cement iweze kuchimbwa isaidie mwananchi wa Ukambani na Kenya iweze kusonga mbele na mwananchi wa Ukambani aache kuwa marginalized. Kwa hivyo tusonge mbele, lakini to make sure vijana, nikimalizia, tuchukue ID, tusiongopeshwe na mtu yeyote. Sisi tunaenda kutoa Ruto. Ruto akipata kura milioni 1 atatuambia ametoa wapi milioni 1. Sisi tuko na map ya State House na tunaenda kumtoa pale akiiba kura yetu. Kura ambayo atapata tuliko sure ni hapa Kalenjin ya 1.8. Hizi kura zingine tuko nazo 28 million na tutakubali kuibiwa kura na tutamtoa pale asubuhi na mapema, aende Sugoi akalime huko. Asanteni sana na Mungu abariki Kenya.
Ukitaka maendeleo leta Kalonzo kwa serikali.